MKEMIA wewe, kwani una nini? MKEMIA wewe, kwani una nini? Oh, MKEMIA wewe, kwani una nini?
Nishakwambia tafuta pesa babu.
Pesa natafuta, ila sisi ndo nini majendedari. Kwa hiyo lazima na pisi tuzing'oe. Sasa pisi mwanangu imeingia kali kama hiyo, tunaiachia, tunamwachia nani?
Kwa ndugu yangu, haya mapenzi hapo sawa. Alafu sisi wanaume tuzeeki. Sawa, tutafute kwanza pesa kwa sababu mwisho wa siku kwenye mapenzi kuna hasara ujue. Ati hasara ujue mwanangu. Ndio maana nakwambiaje mshikaji wangu, hawa watoto wapo. Sawa, tafuta pesa. Ujue ukikua kiakili utaelewa nini namaanisha.
Wewe jamaa jao kweli. Hasara hasara, hasara kitu gani? Wewe nipe mchongo kuhusu matumizi na yajua mimi mzee.
Unamwona ndugu yako huyu?
Oh, unacheka nini? Hasara tumekula vitu vingapi mwanangu hasara?
Aha.
Au unasemaje Maka? Vitu vingapi tumekula hasara?
Vitu vingi ila kuhusu swala la madeni.
Mimi siogopi hasara mzee.
Ehe, nakusikiliza shemlaka.
Afu hilo neno nishakwambia shemeji litoe. Kama uliweka hilo shemeji, maana yake unataka kuweka uzuizi. Uwe mtoto mzuri, eh? Kuangalia mtoto nini unang'alang'ala, fresh, unawaka. Yule kindamba anakufuja tu. Mimi nikwambie ukweli. Wewe ni vitu vyangu mimi, yani unavyoniona mimi wewe ndo vitu vyangu.
Nasikia linavyo shemeji.
Nakwambiaje? Wewe ndo vitu vyangu mimi. Wewe kubali afu uone mimi nitavyokufurahisha. Hakika utafurahi.
Haya basi sawa, ngoja nikafikiria hapo ndio nije kukupa jibu lako hilo.
Ufikirie nini ndugu yangu? Fanya tu maamuzi. Wewe fanya maamuzi, mambo yaendelee. Habari za kufikiriana hiyo ilikuwaga mambo ya kizamani, si unajua?
Nishakwambia mimi nishakuzoea kama shemeji, kwa hiyo ngoja nikakufikirie.
Afu mimi nishakwambia hilo neno shemeji toa. Shaelewa? Wewe mtoto mzuri. Shaelewa?
Hapana, ngoja kwanza nikakufikiria hapo ndo mambo mengine yaendelee.
Au si? Sikiliza basi. Yaani sio unanifikiria, yaani usingenijibu tu hapa hapa tu habari mambo yaishi.
Mambo ya kujibiana, nitakujibu siku nyingine, ngoja kwanza nikafikirie hiyo.
Au si? Basi iwe hivyo. Au unasemaje? Basi wahi ulipokuwa unawahi shem. Eti shem tena. Da, sinajisahau. Mama mtu. Mama mtu mtarajiwa. Ila uko vizuri mtoto wewe. Ah, kubabake hapa. Kika hapa lazima nichape. Amini. Mtoto mkali kama huyu namwachaje kwa mfano? Nikimwacha mimi nakuwa soma dabaga, haki ya Mungu. Kubaba. Kwa nitoke hapa niingie zangu misele yangu.
Baba, upendo moyoni mwako kama kuweza kupungua, ulinifunza niheshimu wakubwa kwa wadogo, pia nizike na nachopata ta kidogo, kwa watu sijoneshe kuvimba na mikogo. Nifunza nishnatu vizuri nisiwe mbogo. Oh baba, oh, najua ulinilea mi bila mama mie, usia ukanigea nizidi pambana, wachawi ndugu, ila kuchoka nyombe yako Maulana nisubutu.
Oh, MKEMIA wewe, kwani una nini?
Umetokea wapi?
Nimetokea hivi mtaa huku chini na rafiki yangu nienda kumwangalia, lakini nilivyokuwa narudi nimekutana na rafiki yako Madabaga akaanza kunitongoza.
Nasemaje?
Sawa, ambacho uelewi hapo ni nini?
Madabaga akutongoze wewe.
Kwani mimi wewe unavyoniona mimi hapa nadanganya au shida nini?
Haiwezekani bwana. Madabaga mimi wangu namheshimu na yeye ananiheshimu. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani mimi nimefika pale vile akaniita. Mimi mwenyewe nilijua tu ananiita kama tu shemeji yangu, lakini yeye alichonionyesha akaanza kunitongoza.
Sasa hivi hapa huu muda gani?
Sasa hivi yani hapa hivi nilipokuwa nimetoka hivi chini nikakutana naye pale vile kwenye kichochoro pale vile.
Kwa bado umemwacha au?
Nimemwacha ndio.
Sasa sawa, hamna noma. Madabaga nitakutana naye. Chukua hapa simu. Kaniwekee chaji basi maskani.
Ah, haina shida. Lakini uongee na huyo rafiki yako.
Ah, poa. Au usijali.
Madabaga, Madabaga, Madabaga.
Oya Madabaga, bro unazingua.
Nazingua nini mzee?
Yaani inafika hatua kaka, unamtongoza hadi shemeji yako, wakati unajua kwamba yule anatoka na mdogo wako. Kaka, hata kama ni umalaya kaka, umezidisha.
Nimemtongoza shemeji yangu yupi yani? Maana unaongea tu alafu hata uendi kwenye pointi. Yupi?
Wewe hujamtongoza Mage wewe.
Nimtongoze Mage mtoto flati kama mbao. Na mkitembea jinsi mlivyo wembamba mnaonekana kama 11 mzee. Mimi nimtongoze mtoto kama yule? Vile sio vitu vyangu mzee. Mimi vitu vyangu mtoto eh. Si unajua? Yaani mtoto akitembea toto toto kweli. Nitongoze vitoto kama vile?
Oya bro, unazingua, alafu acha matusi. Usimwambie mimi mtu wangu mimi mwembamba kama mbao. Wewe vipi wewe?
Dogo nikwambie. Kama ndio umeniitia hili jambo. Yaani umekosa vitu vya kuniitia vya busara, unaniitia vitu vya kipumbavu, si ndio? Sikia. Vile vitu sio vitu vyangu mzee. Ushaelewa?
Bro unazingua. Na kuna kuelekea kuja kupiana heshima.
Nitakuzingua mzee.
Amini mimi nakwambia bro, unazingua.
Nazingua vipi mzee? Hapo sikia, mwambie huyo mtu wako mzee. Kama kakwambia mimi nimemtongoza, nitamtafuta. Afu yeye mwenyewe atajua. Mimi fala sipendagi mzee. Hala? Mbavu ni.
Wewe kikaragosi, siku hizi sikuelewi kabisa. Siku za mwanzo ulikuwa unafanya vizuri, lakini sasa hivi naona umenizoea. Nilikuwa nikikuagiza unaniletea kuanzia 500,000 mpaka 600,000, lakini sasa hivi unaniletea 40,000. We, naona umeshaanza kuwa mvivu. Sasa kuanzia leo nikikuagiza nataka uniletee kuanzia 700,000. Zunguka mitaa yote, maduka yako mengi sana. Sasa ole wako kesho uje na 50,000 au 40,000. Nitakachokufanya wewe. Yaani wewe kwanza potea hapo.
Oh, MKEMIA wewe, kwani una nini? MKEMIA wewe, kwani una nini? Oh, MKEMIA wewe.
Akiko Anapa. Sasa mtaa mzima nataka wanijue mimi ni nani. Nataka jina langu walitaje kila mahali. Na bado nataka kila mtaa nikipita wajue huyu ni nani ama MKEMIA ni nani. Kwa sasa naona washaanza kunielewa, ila lengo langu watu wote niweze kuwamaliza, nilete kizazi changu kipya.
Oh, la, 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 la. Oh, la, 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 la.
Wataisoma namba mwaka huu.
Oh, la, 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 la. MKEMIA, furaha yako kuona watu wanateseka, Wewe mkemia.
Mkuu, naomba unisamehe. Yule kindamba hawezi kunishinda, yule ni mtoto wangu, nitajitahidi iwezekanavyo mpaka akubali. Nisamehe mkuu.
Karibu. Hapa kuna vyumba vipo, wala hata usijali, vyumba vyote vipo vizuri, utaenjoy tu.
Mimi nilichokuwa nataka nikukabidhi mwanangu, nataka nikukabidhi vikoba vya babu yako.
A'udhu billahi minash shaitani.
Umeona? Sasa nahitaji uwe wa kwangu.
Nimekwambia sitaki makorowani yako hapa, makanzu yako sitaki hapa. Alafu pia ujiandae, kesho naenda kukukabidhi mkoba wa ulisi.
Kwa hiyo una sasa za ulisi yani.
Bi Mwenda, ulipewa wiki nzima ila haujatekeleza. Sambamba na hilo ukaongezewa wiki 3 lakini ukashindwa kutekeleza.
Hapa hamna mtu aliniona kweli hapa maana kukataliwa jau.
Tamshawishi tu watakubali, msimtoe kafara.
Bi Mwenda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamani, kama mnavyomuona hapa niko na star wangu Mkemia, bonge la baba. Watazamaji, tuko na season 2 ya Mkemia baada ya kuifuatilia season 1 kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 4. Sasa hivi tumekuja kivingine, au unasemaje Mkemia?
Ni sahihi kabisa, wakae tayari.
Yani season 2 yani ni ya moto, yani ni sio ya kukosa kabisa. Usikubali kuhadithiwa.
Lakini pia wasisahau kwenda YouTube wakasubscribe,
Kusubscribe YouTube Mkemia OG, na pia usisahau kucomment, kulike Na kushare.
na kushare.
Alafu pia kama mtu una biashara yako yoyote, haijalishi uwe unauza mgahawa, uwe unauza duka, uwe unauza vitumbua, tunaweza kukutangazia biashara yako kwa bei nafuu.
Bila kusahau namba ya simu iko hapo chini, utatupigia.
Masaa 24 inapatikana. Asanteni.